Wakulima wenyewe wakaamua wenyewe kwamba kuna haja ya kujiwekea akiba kwa muda fulani ambayo itawasaidia wao kuja kupata pembejeo. Pembejeo ikiwa pamoja na miche bora, mbolea, madawa na vitu mbalimbali. Hii itasaidia kuongeza tija pamoja na ubora wa chai, ambayo tunaamini kabisa kwamba ubora wa chai ukiongezeka utasaidia kupata soko zuri. Pamoja na jitihada za serikali ambayo imefanya mpaka sasa hivi, imefanya jitihada kubwa sana hasa upande wa masoko. Imefungua mnada wa chai Dar es Salaam. Umeanza toka mwaka jana tarehe 13 Novemba 2023. Na bado serikali inajitahidi vile kutafuta masoko mengine. Lakini kimsingi ili chai upate soko zuri unahitaji uwe na chai bora. Kwa hiyo tunaamini kabisa hizi pembejeo zitasaidia sana kuboresha uzalishaji pamoja na kuongeza tija na ubora.
Lengo la kwanza ni kuingia mkataba baina ya Azania Bank na Chama Kilele cha Wakulima Wadogo wa Chai Tanzania. Sababu ya Dunduliza Leopard, moja ni kuhakikisha mkulima anapata ahueni au nafuu ya uzalishaji wa majani mabichi ya chai kwa mambo ya msingi yasiyopungua maana yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupata mbolea, kuagiza mbolea kwa pamoja. Jambo la pili ni kupata miche bora ya chai, maana kuna miche na miche bora ya chai. Jambo la tatu ni kupata viua magugu kwenye chai. Na jambo la nne ni kupata viwanda vidogo vya bei dogo vitakazoziwezesha AMCOS kujitegemea na kuendesha zenyewe. Mfano, kule Korogwe Tanga kuna kiwanda kidogo cha chai maalum ambacho kinazalisha special tea, black tea na white tea. Kwa hiyo unaona namna gani serikali yetu ina vision kubwa.
Tunachokifanya hapa ni mwendelezo wa jitihada za serikali za kuwainua wakulima, kuongeza tija na mwisho wa siku kufikia ile ajenda kubwa iliyoko mbele yetu, mbele ya Watanzania wote, ajenda 1030 ambayo lengo lake ni kunyanyua uzalishaji au tija kutoka ilivyo sasa hivi mpaka kufikia 10% kwa mwaka kufikia mwaka 2030. Hizo njia ni hii ambayo wakulima wameamua kuchukua wenyewe ya kujiwekea akiba kupitia hii akaunti ya Dunduliza. Kwa hiyo Benki ya Azania inakuwa ni mtunza fedha wao, itakuwa ni mshauri wao mambo ya fedha. Pale itakapohitajika tutatoa mikopo kwa ajili ya kuongezea kile walichonacho. Njia mojawapo ya kumshawishi mtoa fedha ni wewe kuanza kufanya chochote kulingana na kile ulichonacho. Kwa hiyo nina hakika kwamba kwa kupitia Dunduliza account ambayo ni maalum kwa ajili ya wakulima wadogo wa chai, benki yetu na pengine tutachagiza na mabenki mengine kuanza kutoa fedha kwenye sekta hii ya chai.